Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae chicken kabsa ambayo ni tamu sana na ni rahisi kuandaa. Injika sufuria yako jikoni kisha weka mafuta ya kupikia. Baada ya hapo utakwenda kuongeza mdalasini, bay leaves, pilipili manga, hiliki pamoja na ndimu kavu. Na hivi ni viungo vizima vizima. Kisha utakwenda kuongeza vitunguu maji vya kutosha. Baada ya hapo vikaange vizuri hadi vitakapolainika, hakikisha haviungui. Kisha utakwenda kuongeza kitunguu thomu, nacho kikaange, kitakapotoa aroma utakwenda kuongeza kungu manga pamoja na pilau masala. Na hii kungu manga wengine pia wanaita nutmeg. Na mpendo, viungo vyote weka kiasi kiasi. Vitakapokuwa kahawia kiasi, utakwenda kuongeza nyanya ya tunda. Tumia mbili kama nyanya ni ndogo na moja kama nyanya ni kubwa. Kisha utakwenda kuongeza pilipili kama hivyo ninavyofanya hapo, ila kama sio mpenzi wa pilipili usiweke. Na baada ya hapo utakwenda kuongeza tomato paste vijiko viwili. Na mpendwa, nikukumbushe tu hivi vitu vyote ninavyofanya napimia kwa kiasi na nitakuelekeza nimetumia mchele kiasi gani. Baada ya hapo utaongeza turmeric na kisha utakuja utaongeza paprika na chicken cube kama hivyo, nimeweka moja tu. Na baada ya hapo utakaanga nyanya yako, hakikisha imeiva na imelainika vizuri. Kisha utakwenda kuongeza kuku. Mimi nimetumia mapaja, ila unaweza ukatumia sehemu yoyote ile ya kuku. Kisha utakwenda kuongeza chumvi kiasi na maganda ya limao au ndimu, lemon zest ama lime zest. Baada ya hapo utachanganya vizuri, hakikisha nyama yako ya kuku imeenea vile viungo ambavyo umevikaanga mwanzoni. Funika na endelea kupika yule kuku hadi viungo vikolee vizuri kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo utakwenda kuongeza maji ya wastani ya kiasi tu, kisha funika, acha wale kuku wachemke na waive kwa 70% hivi. Na huku wakiwa wanachemka, pembeni niliandaa viungo vyangu. Hapo kuna ndimu, mafuta, paprika ila pia na turmeric kiasi tu. Kuku atakapoiva kwa 70% au 60% utakwenda kuwatoa, kwani lengo ilikuwa ni kupata supu. Utawatoa wote kisha utakwenda kuweka mchele wako. Mpendwa, hivi vitu vyote ninavyovifanya nimetumia mchele wa basmati vikombe viwili na kuku nimetumia mapaja haya 4. Ila kwa upande wa kuku tumia sehemu yoyote ile ya kuku na mchele kiasi upendacho, ila viungo utakwenda kukadiria. Utakapoweka mchele funika, punguza moto, acha mchele wako au wali wako ukauke kabisa kama unavyoona hapo katika video. Na mpendwa, kabla sijaendelea mbele, kama ulivyoona vile viungo nilikwenda kupakaza wale kuku na nikaenda kuwaoka. Baada ya hapo wali wako ukikauka vizuri, utakwenda kuongeza nuts upendazo wewe, utatupia na giligilani kama ninavyofanya hapo, ila sio lazima. Japo hivi vitu vinaongeza ladha hivi kwenye hii kabsa yako. Baada ya hapo utakwenda kufunika na parchment paper, punguza moto kabisa, acha wali uive. Na huku nako kuku watakuwa wamesha kuiva vizuri. Vile viungo nilipakaza nikaenda kuoka, utaoka hadi kuku atakapokauka vizuri, lakini usiache wakakauka kabisa. Baada ya kama dakika 10 wali nao utakuwa umekauka vizuri na chakula chako kitakuwa kiko tayari kwa ajili ya kuwa served. Mpendwa, vitu vyote nilivyovitumia nitakuwekea hapo chini kwenye description box ili iwe rahisi kwako. Nilipata kabsa ambayo ni nzuri sana kama unavyoiona hapa, na unaweza ukaila wakati wowote ukawakarimu nayo wageni wako nyumbani kwako, ni kitu kizuri. Mpendwa, kama umependa hii recipe usisahau kulike, kushare na wapendao, kucomment kama una swali lolote, nitakapopata nafasi nitakujibu. Lakini pia usiache kusubscribe kwa recipe nyingi zinazokuja na mambo mengi mazuri mazuri kama haya unavyoyaona. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.